Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amefanya issue ambayo tunajua kwamba of course Harmonize amekuwa akidate na KAJALA kwa muda mrefu na ni mtu ambaye amekuwa akionyesha mapenzi yake kwa KAJALA dhahiri shahiri na vitu vingine kama hivyo. Wawili hao wamekuwa wakionyeshana kweli wanapendana kwa muda mrefu na kila mtu nadhani anaona huko mitandaoni jinsi mambo yalivyo. Lakini ukizingatia chimbuko la mpenzi wa Harmonize Konde Boy, tunamzungumzia hapa KAJALA. Tunajua kabisa kwamba KAJALA bwana, chimbuko lake ni kule Bongo Movie. Yani KAJALA bwana ni msanii wa Bongo Movie for a really really long time. Yani ni mtu ambaye amekuwa katika industry ya Bongo Movie kwa muda mrefu na ameshafanya movie nyingi sana. Amefanya kazi na wasanii wakubwa kutoka ndani na nje ya nchi, kutoka kama vile Nigeria, Bongo hapa amefanya na wakina Kanumba, wakina Nigeria kule wakina Ramsey Nouah, kama katika movie ya Devil Kingdom KAJALA alikuwemo mule ndani. So watu wengi sana kwa muda mrefu sana wasanii wa Bongo Flava wamekuwa wakiwachukulia poa sana wadada wa Bongo Movie na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize naye pia amezungumzia kitu kuhusiana na hiyo issue ya kudate msanii wa Bongo Movie. Kwa mujibu wa Harmonize bwana, kupitia Insta story yake ameweka ujumbe ambao umetrend kweli kweli huko mitandaoni ukimwonyesha yeye akiwa amekumbatiana na KAJALA, lakini kuna maelezo ambayo ameyaweka pale juu yanaelezea kuhusiana na hiyo situation kiundani zaidi. Ni kwamba Harmonize bwana ameandika kwamba kudate na Bongo Movie Harmonize ameandika kwamba kudate na msanii wa Bongo Movie mkubwa ni raha. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Harmonize. Ngoja nikuelezee vizuri jinsi yeye mwenyewe alivyoandika exactly caption mpaka caption. Ameandika kwamba nothing sweeter than dating Bongo Movie. I'm talking about big six levels bro. Bwana, nadhani hapa alivyosema big six kuna kitu anamaanisha, kwa sababu ukiangalia hii issue ya Bongo Movie bwana, ni kwamba kuna wale big six, hawa ni wale wadada ambao wapo katika issue, katika wale wadada sita ambao ni mamalkia wa Bongo Movie. Hapa tunazungumzia kama vile wakina Jacqueline Wolper, Elizabeth Michael Lulu, Wema Sepetu, Aunty Ezekiel na wengine kadhaa kama vile wakina KAJALA bwana na Irene Uwoya. Hao ndo Big Six. Kama ulikuwa hujui Big Six, watu wakisema huko mitandaoni kwamba Big Six ni nini, basi unatakiwa ufahamu kwamba Big Six bwana ni hao wadada sita ambao wenyewe wanajiita mamalkia wa Bongo Movie. Wako sita na ndio maana wanajiita Big Six. Sasa hapa Harmonize alivyoandika Big Six alikuwa anamaanisha wale, yani ana date moja kati ya wale wadada mashuhuri nguli mamalkia wa Bongo Movie. Bwana huyu hapo si mwingine, hapo alikuwa ana refer au anamzungumzia bibi KAJALA. So Harmonize ameandika kwamba nothing sweeter than dating movie, than dating Bongo Movie. I'm talking about big six levels bro. Huja enjoy bado till you get the big six levels. I'm not sure about upcoming actress, love you baby. Ameandika hivyo kwamba yani kudate msanii mkubwa wa Bongo Movie ambaye malkia ambaye yupo katika hilo kundi la Big Six, yani wale wadada sita ambao ni mamalkia wa Bongo Movie, anasema kwamba hiyo ni level nyingine kabisa, yani ni level ya nyingine kabisa, na hajui kuhusiana na hawa upcoming actress, yani hawa wanaochipukia, wadada ambao wapo katika Bongo Movie wanaochipukia. Afa akamalizia kwa kusema kwamba love you baby. Hapa kitu ambacho anachokifanya bwana ni kwamba Harmonize alikuwa kama vile ana flex au anaonyesha kwamba yuko proud na mpenzi wake, kwamba na yeye na mapenzi yake, kwamba yeye ana date na moja kati ya wale wadada sita ambao wanahesabiwa hapa Tanzania kama mamalkia wa Bongo Movie. Sasa baada ya hapo ni kwamba kuna page hapa hii ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, na kuna page hapa ameandika kwamba bwana, kutoka kwenye Insta story ya star wa muziki Harmonize ameandika kwamba nothing sweeter than dating Bongo Movie, I'm talking about big six levels bro, huja enjoy bado till you get to the big six levels. I'm not sure about upcoming actress, love you bro, love you baby. Ameandika hivyo. Huyu si mwingine bali ni Harmonize. Lakini pia vile vile watu wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na hiyo issue ya kwamba Harmonize kama vile amemfagilia sana mpenzi wake KAJALA na vitu vingine kama hivyo. So comments hapa zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Ama Stories amesema kwamba bwana kiukweli karibu kwa okay. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba Kweli Wolper sio Bongo Movie mkubwa? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, Kiingereza chake mie niko hoi. Kuna mtu mwingine anasema bwana, ndio kanunua gazeti jioni aisee, baada ya kula bangi zake anakuja kuongea vitu kama hivi. Kuna mtu mwingine ameandika kwamba bwana, kiukweli jamaa mshamba kinoma. Kuna jamaa hapa anaitwa Dalali Bagamoyo Road ameandika kwamba bwana, hiyo imekaa poa. Kuna mtu hapa anaitwa Amari Skama anasema kwamba I never had it. Okay, sijaelewa alikuwa anamaanisha nini. Nadhani amekuja kuongea vitu vingine kabisa. Okay, kuna mtu mwingine anaitwa Pilovani, yeye amesema kwamba kwa hiyo Whozu akomae na Wema Sepetu akaze buti sawa sawa, mambo yaende. Hapo kitu ambacho anamaanisha huyu mtu ambaye amekuja hapa kucomment ni kwamba amedai kwamba hawa wasanii, huyu Harmonize alivyoandika hivi anamaanisha kwamba ukidate wa dada mmoja wapo katika hao sita, basi hata career yako inatembea, yani ukaze buti ili mambo yaende. Yani anadai kwamba ukikaza buti, ukidate moja kati ya wadada hao, basi mambo yanaenda, kwa sababu tumeona sasa hivi Whozu ana date moja kati ya wadada hao ambaye ni Wema Sepetu. Kusa pia ana date na Aunty Ezekiel, na pia tunaona naye pia career yake ya muziki inaenda vizuri. The same thing applies pia kwa Harmonize ambaye naye pia ana date na Kajala, na pia tunaona mambo yake yanaenda vizuri. So mambo yamekuwa ni mengi bwana. Je, unavyohisi wewe kweli bado hii trending bado ipo? Kwa sababu kwa kipindi cha nyuma bwana, hili swala ndo lilikuwa kama vile ndo trending topic, trending story, ndio jinsi ya kutoboa hapa town, lazima udate na Bongo Movie, hususan kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava ilikuwa ni lazima wadate na mabongo Movie ili waweze kuhakikisha kwamba mambo yao yanaenda, yani mziki wao unakwenda au wanazungumziwa na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kime happen na hayo ndio aliyoyazungumza Harmonize, ambapo yameibua story nyingine kibao ambazo zimekuwa zikirun huko mitandaoni. So tumezungumzia Big Six kama nilivyokuelezea, na kila mtu ambaye ana date wadada hawa, kuna watu wanadai kwamba career zao au wanapata umaarufu au career zao zinakuwa poa zaidi na vitu vingine kama hivyo. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, kama umekuwepo ukiwafuatilia wasanii hawa kwa muda mrefu, hususan wote wa pande zote mbili kama vile Bongo Movie na Bongo Flava, unaweza ukatuwekea na wewe pia maoni yako. Unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi. Hakikisha una subscribe ili usipitwe na kila update ambayo tunaiweka katika channel hii. Na pia vile vile unaweza ukatufollow kupitia kurasa wetu wa Instagram ambao unakwenda kwa jina la Drama TV Online, na mimi naitwa Pablo Montana.